Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa, kipindi ambacho kinakuwa kinakukutanisha na watu ambao wame experience vitu tofauti. Vitu hivi sana ni vile ambavyo vilikuwa ni vigumu kiasi ambacho ni vigumu kidogo kuvisahau katika maisha yao. So sisi tunawatafuta, tunakuletea waweze kushare na sisi vile vitu ambavyo walikutana navyo. Leo niko na bibi hapa na yeye ni mtu mmoja kati ya watu ambao waliwahi kushiriki katika vitu kidogo ambavyo vinahusisha imani za kishirikina la zamani, lakini ilikuwaga huko, lakini siku hizi hayupo na aliacha. Kwa hiyo tuna vitu vingi sana vya kuzungumza naye. Niko na hapa bibi, heshima yako.
Mimi ndio hivyo kama naeleza kama marahaba.
Shikamoo. Unaitwa nani bibi?
Mimi naitwa Evodia.
Evoria. Hapo tuko eneo gani?
Bomba Mbili Songea.
Ehe, sasa ulinielezea kwamba kabla hujaingia kwenye vile vitu kulikuwa kuna rafiki yako ambaye ndiye alikushawishi na kukufanya wewe uingie kule. Kwanza rafiki yako mlikutana naye vipi?
Tulikutana naye hivyo hivyo tu kuongea ongea, akanitaka kuwa urafiki. Mimi nikakubali urafiki wake.
Mlikuwa mnakaa mtaani?
Tulikuwa tunakaa kaa tu, mimi nilikuwa mara nyingi nilikuwa naenda sana nyumbani kwake. Kupiga stori nini. Basi sasa akataka kupiga stori na nini, ndo akanieleza haya mambo.
Na alikuelezaje?
Akaniambia unaonaje ujiunge na mimi? Nikamuuliza kujiunga vipi? Akasema mambo ya uchawi. Nikasema kwani wewe rafiki yangu mchawi? Hakukataa, akakubali kweli mimi mchawi. Sasa nijiunge vipi? Akasema unaonaje ujiunge na mimi, lakini kujiunga kwangu masharti yake ufanyeje, utoe kafara, muue mwanawe wote ule, halafu ndio ujiunge kuwa mchawi.
Aya, kabla ya hapo, wewe ulikubaliana naye au ulikataa kwanza?
Mimi kwanza nilikataa.
Ehe, baada ya kukataa ulikataa kwa muda gani? Maana uliniambia kuna muda ulikuja ukakubali mbele huko.
Nikakataa kwenye muda kama mwezi miwili hivi. Afu kufika watatu nikakubali masharti yake.
Kwa nini ulikubali kujiunga naye? Na wale ni watu wabaya, kwa maana ya ni washirikina, siku zote tunajua hawafanyi vitu vizuri. Wewe nini sana kilikushawishi mpaka ukakubali kujiunga na wale?
Shetani tu alinipanda kitu kama hicho, nikakubali ghafla tu nikakubali, sikukataa, nikawa naye rafiki yangu, unaona.
Sasa ulivyoingia kwenye hiyo kazi ikawaje? Mlikuwa mnafanya nini sana kule?
Ndio hivyo kucheza cheza mambo ya uchawi, kuwaongea watu, ananipeleka nenda hapa fanya hivyo, na mimi namfuatilia, unaona, napelekwa pelekwa hivyo hivyo. Ipo siku na mimi nikajua jinsi ya kufanya kafara, lakini tulibishana kwa kutoa mtoto tu, na nikasema mtoto mimi sitaweza kumtoa, unaona.
Ulikataa kutoa mtoto?
Nikakataa kutoa mtoto.
Kwa nini ulikataa?
Nikaona yale mambo magumu. Sasa nilivyoona mambo magumu nikaona hapa nitafanyaje? Yaani nikatae.
Kwani wengine wote huwa wanatoa?
Walikuwa wanatoa makafara watoto.
Usipotoa inakuwaje?
Usipotoa tena si ndo kama hivi. Kama hujatoa mtoto anakuwa wewe mwenyewe wakati mwingine kama kwa sababu wewe unashiriki kwenye watoto wenzako wanavyowaua watoto na wewe unakula labda ende kawa. Sasa na wewe inabidi utoe mtoto.
Umezungumza kula hapo, kula nini?
Ndio hiyo nyama ya uchawi ya hiyo makafara nayo yaua.
Nyama ya nini?
Sinabidi ule. Sasa
Nyama za watu sasa ambao mnauliwa kina nini?
zile nyama za watu inabidi na wewe ule, lakini nikakataa. Baadaye nikaona hapa itakuwa vigumu. Na mimi wanangu walikuwa bado wadogo wadogo. Nikafikiria kwa kweli hapo tulikorofishana sana. Kwa nini unakataa? Nikamwambia siwezi. Kwa hiyo basi ikabidi ndio niishie hapo. Ndivyo na nilivyotoka kuishia hapo. Baada ya kukaa kaa ikabidi na yeye mwenzangu anadaiwa.
Sasa bibi, kuna muda kidogo uliniambia baada ya kuwa umekataa kwa muda mrefu kidogo kuhusiana na swala la kumtoa mtoto wako, lakini ikafika muda ukakubali. Na hiyo ilikuwa ni baada ya kuona yule rafiki yako ambaye alitakiwa amtoe mtoto wake, ila alivyokataa akauliwa. Sasa nieleweshe vizuri, rafiki yako alikataa, alitakiwa atoe mtoto, ikawaje?
Alikataa kutoa mtoto wake, akasema siwezi nikatoa mtoto. Wakamwambia hapana, haitawezekana, lazima na wewe utoe mtoto. Sio nakula tu watoto wetu sisi tunaua, wewe wako hutaki.
Haitawezekana. Akagoma kumtoa mtoto. Sasa alipogoma baadaye akakubali. Unaona? Akanieleza mimi, nikamwambia kubali. Ndio akamtoa naye mtoto mmoja wa kike. Unaona? Kukaa tena ndo na mimi ndo aliniingilia sasa. Haya, rafiki yako naye ikabidi waniambie, na wewe je, wewe si rafiki yako? Nikamwambia rafiki yangu. Sasa na wewe toa mtoto. Kama nilivyosema, nikasema jamani, mimi mtoto sina, sema haiwezekani. Kama singinevyo tutakuua wewe.
Wakakutisha?
Akanitisha, nikasema basi nitamtoa kijana wangu. Ndio nikamtoa kijana wangu, mtoto wa kiume.
Ulimtoaje? Yani ilikuwaje vipi mpaka akaja akafariki?
Nilimchapa tu kimazingira ya uchawi. Kombora likakubali, akafariki.
Utaratibu sasa kwa mtoto akishatolewa, nafikiri sio tu huyo, waga ni kwa watu wote, kwa namna ambavyo uliniambia pembeni, lakini na namba ambavyo mimi waga nasikia. Akishatolewa mtu anatakiwa ahaliwe nyama. Ulivyomtoa mtoto wako wewe, na wewe ulishiriki kumla nyama au wengine ndo walimla?
Nilikula na mimi. Nilazimishwa nile, ikabidi nile.
Ulikula kabisa?
Nikala kabisa.
Sasa bibi, baada ya kuwa wewe umemtoa mwanao na mkafanya vile vitu vyote ambavyo mlivifanya, baada ya pale shughuli gani ambazo huwa mnazifanya sasa mkiwa pale?
Shughuli kama hivi ninavyosema, tunaitana wachawi wengi, kuna walimu, waongozi, wakubwa, kila kitu. Wapo pale viongozi. Kwa hiyo sasa kuna kwa kama ngoma hivi. Nacheza pale siku kucha, mapolini huko au kwenye nyumba ya mtu, wote mnavaa nguo nyeusi, vilemba vyeusi, vifua wazi, unaona. Kutoka pale tena kisha cheza, mnaanza kuwafuatafuata watu majumbani, kama uliomchukia naenda kamlogea mbalini huko basi. Unaona? Mkichoka tena asubuhi kukicha, kila mtu anaenda kwao.
Mnarudi nyumbani.
Narudi nyumbani. Nakaa usiku tena mnaitana filimbi tu ya uchawi hiyo. Unajua kumeshakucha. Naenda tena.
Mara nyingi usiku sasa ambako mnakuwa mnatoka labda kwenda katika hayo maeneo, yani kipigwa hiyo filimbi, huwa ni usiku wa kuanzia saa ngapi?
Kuanzia kwenye muda kama saa 8 hivi. Maana inabidi muda usiku zaidi. Uweze kaanza kusema labda saa 2 au saa 3, hapana. Kati ya saa 8 kuendelea huko. Pale watu washalala kabisa. Maana hata ukimtingisha tingisha hivi hawezi akastuka.
Na mnapoingia kwenye, kwa mfano kwenye nyumba ya mtu, labda mnaenda kumchezea tu labda, huwa kuna dawa kwanza mnamwekea au inakuwaje?
Tunamwaga tu dawa vile, ukimkuta na mishemishe kama usinga usinga basi. Hapa furukuti haamki wala nini. Nyinyi mnafanya kazi zenu zote. Mnazimaliza. Alafu mkitoka pale mnaondoka. Mkitaka hata kumburuza kumchukua kivuliwili chake mnakichukua.
Kivuli pia unaweza kukichukua?
Mnakichukua kiuchawi mnaondoka nacho.
Mara nyingi mkichukua kivuli wewe mnaweza mkakifanyia shughuli gani?
Kule kule anafanyiwa tu mambo tu, anaweza mkamweka hapo, mkamkalisha hapo. Akacheza cheza. Baada ya siku, au siku huo usiku mkamrudisha tena pale pale kitandani alipolala. Nyinyi mkaondoka zenu.
Sasa ikitokea mtu ambaye labda wewe tu binafsi nyumbani pale mtaani, labda mtu labda akawa na ugomvi na wewe akakusumbua sumbua, ishawahi kutokea watu kama hao pia wakakusumbua labda mtaani na ukaamua uwakomoe?
Wanasumbuliwa sababu wengine wana, wewe unapokuwa mchawi utamkuta mwingine mchawi zaidi au kimatendo. Unaweza ukashinda mchawi wakati mwingine. Ila akakuweza. Maana nyumba zingine zinakomaa, zimezindikwa mazindiko makali. Hutaweza kuingia.
Huwezi kabisa kuingia.
Huwezi kuingia.
Ushakutana na nyumba ambayo ulikuwa na mazingira kama, ilikuwa na mazingira kama hayo na ukashindwa kuingia?
Ipo moja hapo tulishindwa. Na yule rafiki yangu tukaenda tukashindwa. Hatukuingia.
Mkarudi.
Tukarudi. Unaona.
Sasa nataka uniambie siku zote hizo ambazo mmekuwa mkifanya hivyo vitu, kuna faida kidogo mnazipata?
Faida hamna, sana sana hasara tu na matatizo, hamna faida yoyote. Yaani dhambi tu, naibeba dhambi tu kwa Mungu, hamna faida yoyote. Yaani sikuogope mtu, hamna cha faida yoyote, utapata hasara na matatizo tu basi. Hamna kwa kweli. Yaani pale tunakuwa na roho tu ya usajili kusema kumuua mtu, lakini Hamna faida. Sana sana utakuwa maskini tu. Sababu unapomuua mwenzako au unaua watoto wako, mwisho utamaliza cha kupata huna. Bakia tena unabakia peke yako, ukifa hamna kukuzika. Vinginevyo unapo ndugu akikusikia wanakukimbia. Wanakuacha hapa, hujajua mchawi akikushika au ukishikwa na ndugu wanakukimbia, wanakuacha peke yako hapo ndani. Kwa maana faida hamna.
Kwa peke yako.
Matatizo tu.
Niliwahi kuzungumza na mtaalamu mmoja hivi wa mambo kidogo ya asili asili. Akasema kwamba wachawi waga wanaenda mpaka katika mahospitali, mamochwari huko. Wewe toka ulivyokuwa kule, mliwahi siku hata kadhaa kwenda katika mahospitali?
Hospitali mimi sijawahi kwenda, ile tu nilienda kwenye nyumba za mtu kama mara mbili, mara tatu. Hospitali sikuwahi kwenda, ila nyumba za watu tu nilikuwa naenda, na huyo rafiki yangu alikuwa anapeleka peleka.
Sasa mara ya kuna muda uliniambia yule rafiki yako kuna muda akaja akauliwa. Hicho hapo hapo kwenye chama chenu. Na sababu ya kuuliwa ilikuwa ni kwa sababu ya alitakiwa atoe mtoto mwingine akagoma. Ilikuwaje?
Ndiye alikataa kutoa mtoto mwingine, wakamng'ang'ania sana.
Kwa nini pia walitaka atoe mtoto mwingine?
Sasa si ndio kila, yani tuseme unakaa muda wa miaka miwili mitatu unatoa kama sadaka.
Au ni utaratibu?
Moja moja. Unatoa kama mwaka huu unakaa miaka miwili unatoa mwingine. Sasa yeye alikataa. Akasema mimi sina watoto wengi. Unaona, kwanza mwanangu mmoja nishamtoa, kwa hiyo nibakia na watoto watatu. Haiwezekani. Kwa hiyo basi wakaona bora wampindue yeye.
Akapinduliwa.
Akapinduliwa, hakuchelewa kufa. Kafanya mazingira yao ya uchawi nini, kaanza kuumwa, unaona, kakaa kaumwa, lakini kama nusu mwaka hivi, mara pressure, mara kisukari, mara kama kiharusi harusi vile, kaendaenda siku na siku akafa.
Sasa uliniambia kwamba huyu pia alivyokufa sababu mlimtoa kwenye chama. Sasa mliniambia na yeye pia mlimla nyama.
Ndio alitafunwa nyama. Sasa nilikula kidogo, sababu si ndio tumelipishia kwa yule mtoto wenzake aliyetoa watoto wawili wawili, ndio na yeye akaliwa.
Na wewe ulimla pia?
Kwa hiyo akafurahi wale wanachama wote, ikawa sherehe kubwa, moto mwingi nini. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sasa bibi, kuna muda uliniambia sasa ilifika hatua sasa wewe ukaamua kuacha. Sababu ya kuacha ilikuwa ni nini?
Sababu ya kuacha kama hivyo, wajukuu zangu walikuwa wamesitikia kumuona mjomba alipofariki, hawakutegemea, sababu alikuwa bado kijana. Ikabidi waende kwa mganga. Kwenda kwa mganga akapiga ramli, mganga akawaambia bibi yenu ndo aliyomuua mjomba wenu, unaona. Kwa hiyo akarudi. Kurudi pale ikabidi aniulize. Mimi nikakataa, nikaona ujinga. Nikakaa nikarudia tena kwenye uchawi.
Ukarudi tena?
Kwenye uchawi. Niliporudi kwenye uchawi ndo tulienda na rafiki yangu mwingine, lakini yule kashakufa. Tukaenda nyumba ya mtu, hiyo nyumba ilishakomaa na ungo. Kama unavyojua ungo unavyoruka kama ndege. Kwa hiyo tukakwama juu ya paa.
Kuna hiyo nyumba?
Kwa hiyo nyumba hatukuteremka chini. Kwa hiyo baadaye watu wakaja kibao wakatushangaa pale. Kwa hiyo na wajukuu zangu walikimbilia pale wakanikuta.
Walikuja?
Walipokuja pale, akasema huyu si ndio bibi huyu? Kumbe bibi kweli mchawi. Basi wakaomba watu, jamani mwacheni tu bibi yetu, bibi yetu. Kwa hiyo mimi nikateremka pale, nimeenda nyumbani. Kwa hiyo mwanangu mwingine akasema sasa tukubali mama uende kwenye kuokoka. Ukavua uchawi wako wote. Sirudi tena. Kwa hiyo na mimi nikaona kitu cha aibu. Nikafikiria kwa nikaacha. Sikuwaaga wale wakubwa wala nini, nikaamua tu kufuata maneno mwanangu alivyosema. Nikaenda kanisani, nikajivua kule kila kitu, basi nikaacha, ndo nilivyoishia hapo.
Ulivyoondoka sasa kwenye kuacha kule kwenye chama chako, hawakuleta labda vurugu vurugu kidogo?
Hawakuniletea vurugu vurugu wala nini.
Au ni kwa sababu sasa ulikuwa umeshaingia katika njia nyoofu, njia ya Mungu ambako ndo kwenye nguvu zaidi, kwa walishindwa kukufuata?
Hawakunifuata. Hawakunifuata hata siku moja. Akasema kuna moja tu alinisia. Wewe mbona huonekani? Nikasema hapana, mimi sasa niko kwenye njia ya Mungu, nishaoza. Wewe mpumbavu kweli? Nikamwambia sawa, lakini nipo kwenye njia ya Mungu. Kwa hiyo kwa vitu kama tena nimeshavinawa, siwezi. Tunakumbuka siku tulinaswa pale. Kwa hiyo mimi sikurudia tena basi. Na sitarudia tena.